Familia zaidi ya 1,000 zimetoroka makwao katika eneo la Baringo Kaskazini tangu mapigano yanayotekelezwa na majambazi kuzuka. Vijiji vilivyoathirika ni pamoja na Soi na Bartabwa. Familia nyingi zimetorokea maeneo ya Koroto,Kipcherere, Mogotio na Marigat. Marian Nyambura na arifu zaidi.
Rispa Chebor, mama ya watoto watano, amepata makao mbadala katika eneo bunge la Mogotio, kaunti ya Baringo. Nyumbani kwake eneo la Yati ya Baringo Kaskazini hakukaliki, kwani wahalifu wanazidi kupigana na kumlazimu watafute makao mbadala kwa mara ya sita sasa tangu mapigano hayo kuzuka.
Shule ndio bado nafikiria sahi. Sijui sasa sielewi hata nitafanyia nini. Ni ile tunaanza saa hii kuangalia serikali sasa.
Katika eneo bunge la Mogotio, Baringo, Jackson Loruk ambaye alipoteza watoto wawili mwaka uliopita kwa mtutu wa bunduki baada ya kuvamiwa nyumbani kwao, ametoroka kijiji cha Kagir kwa usalama wake, sasa akiishi katika hali ya uchochole.
Kwa hivyo shida iko huko ni hatari kabisa, mpaka si nasema sasa kuua watu namna hii, auliwa watu na nyang'anya mbuzi na kuongoza nyumba na pamoa manyumba, na serikali iko wapi kweli?
Kwa mujibu wa serikali kuu, serikali ya kaunti na shirika la Msalaba Mwekundu, familia zaidi ya 1,000 zimetoroka kwao katika wadi za Bartabwa na Soi, eneo bunge la Baringo Kaskazini. Alhamisi usiku, mifugo waliibiwa katika kijiji cha Kagir.
Tunahitaji sheria kule bunge ya kuweza kukubalisha au KDF kufanya operation kule Baringo.
Sisi tutaendelea kufanya juhudi zote katika hii maneno ya kupanga budget, tunaweka maneno ya infrastructure in the areas that are very hit by banditry.
Katika eneo la Kainuk, Turkana, wakazi waliandamana mapema leo kulalamikia ukosefu wa usalama katika kaunti hiyo, kwani watu zaidi ya watatu wametekwa nyara chini ya muda wa mwezi mmoja katika eneo hilo.
Sisi hapa Kainuku watuongezee KPR. Hiyo ndio kitu ya kwanza ninaomba.
Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.